Na story atueleze namna ambavyo ameona na tulikuwa naye kwenye hamasa nzima za Simba. Mwakitalima, mmefanya hamasa kwa kiasi kikubwa, ingawa mashabiki hawakuwa wengi, lakini alhamdulillah mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Kwako matokeo ya leo na performance ya timu unaizungumziaje?
Nimeyapokea matokeo. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, lakini kwa performance ilionekana leo, kwa kweli mimi niseme tu wazi kwamba imefika sasa tujitathmini, tuangalie ni wapi tunakwama, ni wapi tunafeli, kwa sababu sio Simba hii tuliyoizoea sisi, sio Simba hii inayocheza mpira ule ambao tunaijua Simba. Kwa hiyo imefika wakati kuanzia wachezaji na sisi mashabiki na wengineo tujitathmini, tuangalie ni wapi tunafeli, tutatengeneza timu nzuri. Tunakwenda kwenye dirisha dogo, viongozi waangalie kama kuna wachezaji mizigo basi watupishe. Yani imefika kipindi cha kujitathmini, kwa sababu perform tulionayo sio performance tulionayo ya Simba Sports Club. Hatujazoea performance hii. Kwa hiyo wajitathmini wachezaji na viongozi, waangalie ni nini tunakwenda wapi kuipeleka Simba yetu. Tunajitahidi mashabiki tuje uwanjani. Sisi mashabiki tunaitaka furaha, lakini kila tukija uwanjani tunapata huzuni. Sasa tunaomba viongozi wajitathmini.
Mwakitalima, baadhi ya mashabiki wamesusa. Kususa ni sawa?
Hapana, kususa, anayesusa mwache asuse. Umenielewa? Unamsusia nani? Ukisusa unamsusia nani? Simba yetu tutaendelea kuwa nayo Simba.
Ya. Shukrani Mwakitalima.
Pamoja.